Mathew Kipkoech na Dorcas Ndiema ndio mabingwa makala ya tatu ya mbio za nyika za Chepsaita zilizofanyika hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu.
Wameanza vizuri sana, ndio hiyo sasa mambo ndio.
Kivumbi kikali kilishuhudiwa katika mbio za kilomita 10 upande wa wanaume, huku zaidi ya wanariadha watano wakiviziana kwa karibu mizunguko yote. Ila katika hatua za mwisho, Mathew Kipkoech aliongeza kasi na kukata utepe kwa muda wa dakika 31 na sekunde 49. Cornelius Kipkosgei alimfuata unyo na kumaliza wa pili sekunde moja baadaye. Naye Sami Kisa akifunga tatu bora kwa muda wa dakika 31 na sekunde 51.
Tuko na washindi tayari.
Dorcas Ndiema alitawala mbio za kilomita 10 upande wa wanawake na kuibuka mshindi akitumia muda wa dakika 35 na sekunde 44. Brenda Jepchirchir alimaliza wa pili akitumia dakika 36 na sekunde 8. Naye Faith Cherono alikuwa watatu kwa muda wa dakika 36 na sekunde 39. Aidha, zaidi ya wanafunzi 2200 wamenufaika na ufadhili wa elimu.
Na mimi nafurahi kwamba mwaka ujao utakuwa bora zaidi kuliko mwaka huu. Sasa tuko katika ile edition ya tatu, edition ya nne, mambo itakuwa ndipo na taifa inaweza kwenda mbele. Tusoee kukaa mashinani. Hapo ndipo wananchi wako, hapo ndipo talent ziko, hapo ndipo mambo ya elimu inapaswa kuwa katika mashinani.
The Great Chepsaita Cross Country ni mojawapo ya mbio mbili tu za nyika barani Afrika zinazoorodheshwa katika kiwango cha dhahabu na shirikisho la riadha duniani World Athletics. Na sasa waandalizi wa mbio hizi wameahidi kuziboresha hata zaidi. Steve Keter, NTV, nikiwa Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu.